Rejea, hii ni Chill na Sky, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tumeongea mengi sana ya muziki na Joh Makini. Sasa hivi nataka ni tuhame kidogo, lakini tutoka tukirudi pia kwenye kazi. Tuongee kuhusiana na familia. Joh, una mtoto King Mseke.
Yes.
Bana, nimefuata peji yake.
Yeah.
Kwanza video zake ni zinaonyesha tu akiwa anafanya mazoezi.
Yeah.
Ni our future soccer star.
Yeah.
Naamini tuna mchezaji wa soka amazing kabisa Tanzania baada ya miaka 15, 10 na kadhaa ijayo.
Amen.
Wewe ndio ulipenda mtoto wako aelekee mwelekeo ule kwa sababu unapenda soka ama ilikuwaje?
Actually ningesema kama ni mapenzi yangu mimi angekuwa MC, angekuwa na chana.
Ah.
Kwa hiyo sio kitu ambacho ilikuwa ni mapenzi yangu mimi, kwa sababu nyumbani amezungukwa na mziki.
Yeah.
Mziki unalia, kuna gari, kuna instruments, kuna vitu vya kuchezea vya mziki, lakini na mpira ulikuwepo. Kutoka akiwa na miaka 2 alikuwa anaona ni mtu ambaye alipokuwa anaanza kutembea vizuri, yani alikuwa anapenda sana kupiga mpira.
Mm.
Alikuwa anapenda kupiga mpira na alikuwa anapiga shuti, yani unajua unaona hey, mtoto vipi mbona anapiga shuti kama. Kwa hiyo alipokuwa anachezea mpira nikaona kabisa kwamba alifikisha miaka 2 kama na nusu kuja mitatu hapo, yani kadri anavyo master kutembea vizuri ndio jinsi ambapo alikuwa ana master kucheza na mpira.
Mm.
Kwa hivyo nikaona kitu cha kwanza ambacho mimi nimekiona kwa huyu dogo mpaka sasa hivi so far ni ball.
Yeah.
Kwa hiyo nitaanza kumsupport katika hiyo. Kwa hiyo alipofikisha miaka 4 ndio nikatafuta sehemu ambapo wanafundisha watoto wadogo kucheza mpira kwenye academy moja inaitwa Magnet. Magnet, yeah.
Hapa Dar Arusha.
Hapa hapa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nikawa nampeleka pale weekend. Mwanzo nilikuwa nampeleka tu Jumamosi na Jumapili hivyo, wakati kwa miaka 4. Baadaye kadri alivyokuwa anakuwa mkubwa nikawa namuongezea ratiba ya kucheza. Kwa hiyo sasa hivi ana miaka 7 na ndio unaona kama ambavyo amefikia pale, amemaster vitu vingi na anashika vitu kwa haraka sana anafundishwa kwenye mpira.
Mm.
Yes. Kwa hivyo mimi natimiza wajibu wangu kama mzazi, yeah, kumsupport mtoto kwenye kitu ambacho unaona kabisa hii talanta anayo.
Yeah, kama mzazi. Alafu striker ule.
Yeah, yule striker.
Nachokipendea pia kutoka kwake ni kwamba ana miguu yake yote miwili iko vizuri. Left, right, safi.
Yeah. Yote anapiga vizuri tu na tupo sasa hivi kwenye kumtrain zaidi mguu wa kulia, kwa sababu yeye haswa ni mguu wa kushoto, ni left lakini sasa ni katika umri aliyoko yule sasa hivi unaweza kumfanya akapiga miguu yote vizuri tu kabla hajakomaa.
Ah. Left, yes, naona ya.
Kwa hivyo anapiga kulia safi kabisa sasa hivi. Kwa hiyo anaendelea kwenye training kila siku anabadilika.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo academy ni tofauti na shule anasoma.
Ni tofauti na shule anayosoma, ni tofauti na shule anayosoma.
Ah.
Hiyo ni sehemu ambayo akitoka shule ndo nikishamchukua shule nampeleka kucheza.
Alafu naona pia hata wanafunzi, no, walimu wake ni professional kabisa. Kuna mtu mmoja wa nje ndio kocha pale.
Yes. Yeah, sasa yule Martin ni tofauti kidogo na academy ambapo anafanya.
Ah.
Yule ni sehemu nyingine ambayo nimemtafutia kwa sababu yule nimeona yule mzungu kidogo pia ana ujuzi tofauti, ni mtu kidogo
Tofauti. Oh. Mnauelewa haya mambo.
uelewa mkubwa sana sana sana, yani ni professional na anatambulika hata na FIFA.
Yeah. Ah.
Yeah, ni Mjerumani yuko Tanzania hapo.
Okay.
Kwa hiyo katika kumuongezea dogo zaidi, kwa hiyo huwa anampeleka kwenye training hiyo Masaki kule siku kadhaa, alafu siku nyingine anakuwa anaendelea kawaida huko Magnet anapoenda kila siku.
Mm. Mhm.
Ya, ili kusudi kumtafutia hiyo balance. Ya, siku nyingine unamchukua unamtia kwenye chandimu mtaani, anakutana na watoto wa Uswazi anapigwa buti.
Eh.
Yeah, kwa sababu mpira si unajua ni mchezo wa kufight ule, kwa hiyo lazima umtengenezee hiyo nani.
Na kweli nguvu.
Yeah. Na uzuri ni kwamba yeye anapenda sana kucheza mpira.
Na, ah.
Yani tuna wakati mwingine tunaingia kwenye ugomvi inapokuwa juu ya suala la kupumzika. Like let's say muda wote anataka awe na train.
Muda wote anataka tu ana train.
Yani unaweza kumwambia wewe umetrain jana, leo tusiende upumzike. I say, yani inakuwa, kwa hiyo huwa tunamlazimisha kupumzika.
Ah.
Huwa tunamlazimisha kwamba leo no. Leo pumzika, usije kwa sababu si unajua ni mtoto naye anabidi akue vizuri. Kwa hiyo lazima awe anapumzika na vitu kama hivyo.
So jina lake kabisa ni King Mseke.
King John Simon Mseke.
Mseke. Okay.
Yeah.
Mm-hmm. Na ikitokea fursa akasome nje, wewe kama baba yake uko fresh?
Sina tatizo, sina tatizo kwa sababu Hata mimi mwenyewe plani zangu kutokana na talanta yake na career yake ninavyoiona ya mpira, itabidi yani ifanyike michakato tu aende nje, kwa sababu kule wenzetu kidogo wamepiga hatua.
Ah. Yeah. Aende tu nje. Kweli.
Yeah, kwa hiyo na kule unajua dunia kule tofauti na huku, watu professional yao iko juu sana kwenye hiyo level. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye mipango yangu, sina tatizo lolote. Na so far niliwahi kukutana na Mkameruni mmoja, ni wakala mkubwa sana, alikuja nchini hapa, nafikiri alikuja kwa ajili ya yule Kevin John yule.
Aha. Oh yeah, yule wa
Yeah, Kevin alikuwa amefanya na mama yake, kwa hiyo jamaa alikuja, nafikiri anafanya kazi na Kevin John, anaitwa Eric.
okay.
Alimuona dogo.
Mm.
Yeah, na nakumbuka John Boko ndo aliniunganisha. Akaniambia bana, kuna wakala mmoja mkubwa sana ambaye anafanya kazi na Kevin, anakuja Bongo, nilimuonyesha clip za mwanao.
Mm. Mm.
Anataka kuonana na wewe akija Tanzania. Kwa hiyo nilikutana na jamaa.
Ah. Uh-huh.
Kutana naye nakumbuka tulikuwa Hekima Garden. Akasema bana, nataka niongee na wewe pamoja na mkeo, yani mama wote wazazi, kuhusiana na huyu dogo. Mwaka jana I think.
Okay.
Yeah. Mwaka jana. Lakini sasa alikuwa na miaka 6, ni mdogo. Kwa hiyo tulikwama hapo kwenye sababu yeye alikuwa anataka amchukue ampeleke kwenye akademi yake, sababu ana akademi yake.
Kuna umri.
Katika umri ule miaka 6 kidogo kwangu mimi naona imekuwa changamoto.
Yeah.
Lazima kidogo aende awe mwanaume, jua kabisa huyu anaweza kujisimamia baadhi ya vitu.
Mm-hmm.
Yeah. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kuboresha zaidi awe anapokuwa, lakini jamaa bado anamwangalia huko akiwa mbali.
Yeah.
Yeah, uliza maendeleo yake na vitu kama hivyo. Kwa maana yake mwenyewe alipocheki akasema bana, huyu ana kitu kwa umri huu na vitu anavyofanya, yani ana idea fulani ambazo inakuwa ni rahisi kumfundisha mpira.
Mm.
Yes, yes.
Utapenda, trust me, ukifollow page yake King Mseke, yani content pekee iliyopo kwenye ukurasa wake ni akiwa ana train. Utapenda sana. Na nimependa namna ambavyo unamsupport kijana. This is how parents wanatakiwa tuwe support talanta ya mtoto wako ikiwa chini kabisa.
Sawa sawa. Yeah.
Na naona kabisa kwamba in the future King atakuja kuwa mchezaji wa Taifa Stars. Then tunaweza tukapata mchezaji kutoka Tanzania anayechezea Premier League na maligi makubwa.
Possible, inawezekana.
Inawezekana kabisa.
Unajua wenzetu wanafanikiwa kwa sababu mchezo wa mpira bana hauna kona kona.
Mm.
Alafu ni mchezo ambao umri unamata sana, kwa sababu ni mchezo wa kipindi fulani tu, let's say labda professional labda utacheza miaka 10 eti 10, yani 15 unakuwa umecheza sana. Kwa hiyo ni lazima wawe watoto wamefundishwa mpira, mtu amefundishwa mpira kuanzia utotoni.
Yeah.
Hapa watu wanakuwa na vipaji, lakini sasa unakuta ni mtu anajiongeza mwenyewe tu ili kucheza kitaani kitaani, labda paka awe aje kuwa miaka 15, 16 huko baadaye ndio watu waanze kumuona.
Mm.
Lakini huwezi kumfananisha na mtu ambaye watu wameanza kumtrain akiwa na miaka 4. Yaani yule ambaye ametrainiwa akiwa na miaka 4, hata kama hana kipaji kikubwa kama yule ambaye kipaji chake kimeonekana ukubwani, bado yule ambaye ameanza kucheza mpira utotoni atakuwa na vitu vingi zaidi vya kufanya.
Yeah.
Yeah.
Experience hatari.
Yeah, kwa hiyo kama tunataka kufanikiwa kwenye soka ni lazima tuweze kuwekeza kwenye watoto.
Yeah.
Hakuna shortcut kabisa.
Na King ni ndo mtoto wako pekee kwa sasa?
No, hapana, ana dada yake. Yeye ni wa pili.
Ah, okay.
Yes.
Ah, yeye ni mdogo kumbe.
Yes, yes.
Dada yake anaitwa nani na ana umri gani?
Anaitwa Michelle.
Okay.
Yes, yes.
Michelle vipi yeye direction yake?
Michelle yeye ni msomi tu.
Ah.
Yeah. Msomi.
Msomi kama baba yake mdogo.
Msomi zaidi. Yes, yes, yes.
Okay.
Yeah.
Nimependa sana bondi ya familia yenu. Kuna muda naona uko na mtoto wa Nikki na Joan pamoja.
Yeah. Yeah.
Yeah, I love that.
Yeah, kwa sababu we family. Sasa ndio familia, family first.
Yeah. Mm.
Inabidi. So yeah.
Lini Joe tunakuona uki piga suti na tukala wali?
Sikia Sky, tuongelee kwanza project zingine hizi.
Ha?
Twende na project nyingine. Hiyo project mimi nishakamilisha zamani. Sema
Ulishakamilisha lakini haikuwa public.
yeah, of course.
Okay.
Yeah. Yeah.
Joe ni mtu msiri sana bwana. Lakini mimi nimependa familia yako, ni familia amazing sana, and hiyo side ya namna unavyowalea watoto wako nadhani wengi walikuwa waifahamu. So it's a plus kwako mzee.
Yeah.
Au sio?
Ase, shukrani sana, shukrani. Inabidi unasema nini?
Mm.
Lea watoto, si ulipeleka moto.
Yeah.
Ni moja kati ya mistari kwenye wimbo wangu fulani hivi umetoka.
Okay.
Yeah.